Nimekuonya mara kadhaa, lakini bado ukashindwa kunisikiliza. Sasa leo acha nikuonyeshe ni nini kilimtoa kanga manyoya. Awi Joivo, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka.
Unajua Kido, wewe ni kijana mwenzangu, sawa? Kwa hiyo ninapoona kwamba hauendi sawa, inabidi nikushauri ili mradi uende sawa. Mimi jambo langu hapa ni lile lile brother. Sina jambo lingine. Hebu kaa chini na ufikirie kwamba kwa nini mpaka sisi tunakwambia hivi? Tuna maana gani na wewe? Eh? Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kung'ang'ania tu kwamba msimamo wako kwamba mimi hayo mambo siamini, siamini. Sawa, hauamini, lakini jaribu kufanya ili uone. Sasa unapokataza sasa sisi tunashinda sasa kujua wewe ni yako ni nini? Au unataka mwafaka gani yani kwenye hili jambo lako?
Zumba, hivi nyinyi mtaacha lini na mambo ya kuamini ushirikina? Nimeshawaambia mimi na ushirikina ni vitu viwili tofauti. Kwa nini unapenda kuamini ushirikina? Basi hao kina Gemba washakufuata, washakujaza ushirikina na umekuwa mshirikina, si ndio? Kaka, nimeshakwambia mama yangu ameshafariki. Nimeshamzika. Kwa nini sasa tusipiganie harakati za kimaisha kama vijana, mnapigania mambo ya ushirikina na kutaka kufufua mama yangu? Kafufueni basi kama nyinyi mama yenu. Ah, mambo mengine yanakwaza bwana.
Kido, yani sio kwamba wamekaa na mimi wamejaza ujinga. Hamna. Sisi ni vijana wenzio. Tena ni marafiki zako kabisa. Kwa hiyo sasa tukiona kwamba ndugu yetu kwamba yani kuna vitu vinakusonga, yani haviendi sawa juu yako, lazima tutoke chini tukuzungumzie au sisi tujue nini tunafanya ili mradi wewe tuweze kukusaidia.
Sasa kama shida sasa kwangu mimi, mama si mama yangu mimi. Kwa nini siumie mimi basi? Eh? Hivi nyinyi mmeona wapi mtu aliyofariki akarudi? Sasa kwa nini siku ile ile msiba msinge kazania, msinge shikilia bango kwamba wote bwana hapa kuna ushirikina mama asizikwe. Leo mtu mshamzika na kama siku ya 5 siku ya 6 ndio mnakazania ushirikina, ushirikina, ushirikina. Zumba, kama kuna vitu vingine vya msingi vya kuzungumza hapa tuzungumze. Lakini ndio kama haya mambo ya ushirikina ya kitoto, ya wizard, ya uchawi. Kunichawise na akili zangu timamu, siwezi kufanya mambo kama haya. Kama una jambo mimi niondoke.
Basi sikia. Kuna dili moja hivi ambalo lipo. Nadhani hilo tukilifanya tunaweza tukapata hata chochote kitu. Na wewe mimi nakuelewa wewe mzee. Harakati.
Sasa hayo Zumba ndio mambo ya kuzungumza. Yaani unaponiita ndugu yangu tuzungumzie mambo ya madili, mambo ya fedha. Ili mimi familia yangu pale endelee kuishi vizuri. Mimi bado unajua nina shangazi na mke wangu. Lazima niwalishe. Mimi ndio mwanaume mule ndani. Dili imekaje?
Mimi kama nakuona. Yaani hiyo issue ikikaa sawa, ni kama unafanya mimina.
Kama kawaida baba, mimi mzee wa leta, weka hapa.
Utayaweka.
Ukishtuka tu chuma.
Unayaweka. Hebu chukua kwanza makupoza kisukari kwanza ndugu yangu.
Na mambo haya uchawi kunishawishi. Lazima sukari zipande bwana.
Unalia? Alafu mbona kisu na bisibisi? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa ulikuwa unatengeneza kitanda? Na kwa nini unalia?
Siku zote maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Na kwenye hili hakuna mtu yoyote kumlaumu isipokuwa ni mimi. Wakati wenzangu wanajumlisha, mimi nilizidisha, nikajikuta napoteza maana yote ya kutoa. Nimekosa kila kitu.
Kwa nini unasema hivyo? Na kwa nini ulaumiwe wewe?
Nawachukia sana wachawi. Nilikaa na kuapa ya kuwa kwamba hata siku moja siwezi kuwa karibu na mchawi. Maisha yangu yote nilisema siwezi kuwa na msaada na mchawi, lakini leo kiko wapi? Wewe ni mchawi, si ndio? Eh? Yaani wewe mke wangu unanichawi sasa mimi, si ndio? Eh? Ona, mimi naelewa kila kitu, usinione hivi. Mimi najua kila kitu mke wangu. Kwa nini lakini? Eh? Mama yangu aliwakosea nini? Yaani hata wewe mke wangu, hata wewe mke wangu. Mama yangu maskini Mungu alikuwa ni mwanamke ambaye anakupenda sana. Ilikuwa ipiti sekunde, ipiti dakika wala masaa bila kukuzungumzia mama yangu. Malipo yake ndio haya, si ndio? Eh? Kwa nini mmeniulia mama yangu? Kwa nini? Ah. Kwenye hili mke wangu, kwenye hili mke wangu, mimi nakuomba ondoka kabla sijachukua maamuzi magumu. Ni vyema ukaniacha peke yangu tu mke wangu, kwa sababu hapa nilipo mimi na hasira. Yaani mke wangu nimechukia kupitiliza, unajua. Kabla sijakuchinja mke wangu, kimya kimya. Kimya kimya. Kimya. Sasa naomba uniambie ukweli kabla sijakutoa macho yako ya mke wangu, alafu nikakuchinja shingo yako na nikakuzika humu humu ndani peke yangu. Nani amemuua mama yangu? Wewe. Unaambia ukweli, unaambia unaniongopea, si ndio? Eh, nikuchinje
Mume wangu, najua nimekukosea sana na najua ni maumivu gani unayopitia, lakini naomba unisamehe. Ilikuwa sio kusudi langu, ni vishawishi, nilishawishiwa na mimi nikakubali. Naomba unisamehe sana.
hivi?
Unajua thamani ya mama wewe? Unajua thamani ya neno mama? Haipiti siku. Wewe lazima uongee na mama yako. Au unaona raha unavyonipa simu mimi nikiongea na mama yako, si ndio? Kwani mimi nilikuwa sipendi kuongea na mama yangu? Nina vitu vingi vya kuzungumza na mama yangu. Kuna vitu vingi aliposa mama yangu alifundisha vya kidunia. Yuko wapi? Nakuchukia sana mke wangu. Nakuchukia sana mke wangu. Nakuchukia. Nakuchukia. Mimi niache mke wangu. Hasira.
Mume wangu, najua nimekukosea tena pakubwa sana. Tambua mimi pia ni binadamu, sijakamilika. Nakupenda tena, nakupenda sana na zaidi ya sana, kwa sababu ya upendo wangu kwako. Acha nikwambie ukweli kwa kitu ambacho nimekufanyia.
Mimi sijui, lakini hapana. Hapana kwa kweli. Moyo wangu unashindwa kuhimili maumivu. Siwezi. Mungu wangu.
Shangazi, mamangu kashajua kila kitu, nimeshindwa kuvumilia. Maumivu anayopitia ni makali sana. Nimemwambia kila kitu.
Nyawana, umefanya nini wewe? Umefanya kitu gani? Hivi umetumia hata akili hata moja? Sasa unahisi umemsaidia au umemzidishia maumivu? Nyawana, yaani ungelijua litakalotokea ungetumia akili, usingesema chochote. Umemzidishia maumivu sana.
Kumbuka mimi nilikuwa sitaki kumuoa mamangu mkwe. Wewe ndio umenishawishi. Nimeingia kwenye dhambi ambayo sikuwahi kuifikiria kuifanya.
Kumbuka yule ni mama yake. Na unavyosema nilikuforce, tulikuwa wote wakati tunapewa masharti. Kwa nini hukukataa hiyo siku? Si ulikubali wewe? Si uliyetaka yote haya? Leo hii unaenda kuharibu, unamwambia. Yaani mpaka kufuli unafungua. Nyawana, nilikwambia mapenzi yasizidi kazi. Lakini yamekuwa makubwa mapenzi, si ndio? Kazi imekuwa ndogo, si ndio? Hamna ulichokifanya. Umeongea yote, hujakumbuka madhaliliko. Tumeshadhalilika mchana kama bundi. Hawezi kutuacha salama.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Kwanza poleni sana kwa waliotokea. Unajua sisi binadamu tumeombewa matatizo, na siku zote matatizo huwa yanakuja bila taarifa, lakini kuna matatizo mengine huwa ni ya kipuuzi. Ni matatizo ambayo sisi wenyewe binadamu ndio huwa tunayataka yawe matatizo. Lakini nikijaribu kutazama tatizo hili, ni tatizo limeloletwa katika familia. Ni tatizo ambalo yeye mwenyewe mtu kataka alilete katika familia. Na pia hata mimi ninasimama kama muhimili wa familia kwamba ni lazima nilivalie njuga. Ni lazima kila hatua ya hiki kinachoendelea lazima niwe ni mmoja kati ya watu ambao tahitaji kufanya maamuzi ambayo kila mmoja inawezekana yasimfurahishe. Lakini kwa nafasi yangu sitotaka ushauri, sitotaka mtu yoyote aniingilie katika maamuzi. Kwanza kijana wangu, nikupe hongera sana kuwa na moyo wa tofauti sana, kuwa na moyo wenye ustamilivu na kubeba changamoto na matatizo yote ambayo ulikuwa ukiishi nayo hapa ndani. Hilo ni la kwanza. Ninakupa hongera sana. Ungelikuwa na maamuzi mazito sana kiasi ambacho hata jamii pia ingekushangaa na ingekuogopa. Nisiwe mwongeaji sana. Dada, mimi sio Mwenyezi Mungu ambaye napaswa kumhukumu mtu kwa kila alichokifanya. Mimi ni binadamu na hata hukumu yangu Mwenyezi Mungu ndio anayehusika nayo. Nisingetaka kusikia maelezo yoyote kutoka kwako kwa sababu nimeshaelekezwa kila kitu na ninajua kila hatua ambazo wewe ulizokuwa ukizifanya. Sio ombi. Sio ombi. Hii ni lazima. Ninapozungumzia lazima ni kuanzia sasa. Ni kuanzia sasa. Nisingependa kukuona tena katika hii nyumba. Yeah. Narudia tena. Nisingependa kukuona tena katika hii nyumba. Namaanisha kaa mbali kabisa na hii familia. Miongoni mwa washetani ambao wanaishi duniani, na wewe umo.
Haufai tena kuwepo hapa. Nitakapoinua mguu wangu hapa, basi hakikisha mguu wako na unainua unaondoka. Sitaki kujua unakwenda wapi, na wala sitaki uniulize swali nitakwenda wapi. Kujua utakwenda wapi ni wewe. Hii familia hii unayoiona hii, uitazame kama kituo cha polisi.
Angalia na maamuzi yako unavyoamua, ukumbuke hii sio familia ya Maandalio. Hii ni familia ya mzee Shabani. Hii sio damu ya Maandalio, ni damu ya marehemu Shabani. Kwa hiyo maamuzi yako yafikiria mara hizo mara mbili mbili. Ndiyo nitaondoka. Najua mwanangu anajisikiaje na najua maumivu yake, lakini maamuzi yako yafikirie mara mbili mbili. Sidhani kama uko sahihi.
Mjomba, kwanza niseme asante sana. Asante hata kwa muda wako ulionipa mjomba, kutoka huko ulipotoka mpaka kufika hapa kwa ajili ya haya matatizo yangu. Kweli hii sio familia ya Maandalio, hii ni familia ya Shabani. Na mimi ninayezungumza hapa ndo mtoto wa pekee wa mzee Shabani. Mzee wangu hakuwa na mtoto mwingine yoyote yule isipokuwa mimi. Sasa basi, ili kuepusha kesi, ili mimi niendelee kubaki kuwa na amani, kikweli nakupenda sana shangazi yangu. Marehemu baba yangu na mama yangu walikuwa nakupenda kama mimi hivi ninavyokupenda. Shangazi, usiendelee kubaki hapa, maana najua kuna siku nitapanda na hasira, nitakuua shangazi kwa mikono yangu. Nitashindwa tu kuvumilia shangazi. Ili tuendelee kuheshimiana. Wewe shangazi, bora uondoke. Na wewe mke wangu, mpaka kufika saa 12 jioni nitajua nini hatima yako. Umenikwaza sana. Nitajua nini hatima yako. Mjomba, mimi nimemaliza. Wafa minkum wa salamu alaykum.
Sasa mjomba, ninakutambua vilivyo. Hii ni angalizo kwa upande wako. Nafsi yako, roho yako ninaijua. Usije ukachukua ile matofali ukamvunjia kwenye kichwa ukamuua mtoto wa watu. Jela utaenda. Sawa? Hilo kuwa nalo makini kabisa katika akili yako. Usije ukafanya chochote ukamdhuru mtoto wa watu. Ana wazazi wake yule. Ana baba yake yule. Ana mama yake yule. Najua amekuumiza sana kwa hiki ambacho alichoamua kukifanya yeye na shangazi yake. Kwa hiyo sasa maamuzi yako yasiwe ni ya kusababisha amani itoweke. Mimi nadhani nimemaliza na umenielewa.
Mjomba, nimekuelewa. Mjomba, ndasira huyu witu.
Basi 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 basi.